Niko katika eneo bunge la Butere pale Shiatsala ambapo mwendazake Omwaka alikuwa anafanya na wanabodaboda, na kwa sasa niko nao, ukitizama nyuma yangu niko nao hapa, na ninaanza kwanza na yule mwenyekiti msimamizi wa ile stage ambayo bwana Omwaka alikuwa anafanyia kazi. Karibu ndugu yangu, hebu utuelezee mlikuwa mnaishi maisha gani na mwendazake?
Yes, mimi kwa jina naitwa Zadok Ogutu. Mimi ndo mwenyekiti ambaye nimekuwa nikifanya kazi na Bwana Omwaka ambaye hivi juzi majanga yalimpata na akatuacha. Nataka kusema ya kwamba kwa stage kama group ya Shiatsala Muungano Lower Stage tumepoteza mmoja wa wanachama ambaye anakuanga active. Ijapokuwa ni mtu wa kuonja na saa zingine mtu akionja huwa anashindwa kujicontrol, lakini wacha tuachie Mwenyezi Mungu mwenyewe ataweza kupeana jawabu.
Tuseme mwili labda unatolewa kesho, mmejipanga vipi kama wanabodaboda katika sehemu hii?
Sisi upande wetu wa boda tumefanya maandalizi mazuri na kesho tunapanga kuwa na msafara ambao hautakuwa na mambo mengi, vituko nyingi. Tumepanga tufanye maandalizi mazuri na tulete mwenzetu kwa heshima nzuri.
Nikikuuliza labda huyu Omwaka alikuwa ni mtu wa aina gani, jinsi mlikuwa mnafanya naye kazi?
Kalikuwa kijana kachangamfu na kuonjaonja kidogo. Umejua kawaida mtu akionja anakuwa na vituko zake, lakini tulikuwa tunamdhibiti, tunafanya naye kazi vizuri.
Labda jambo la mwisho kwa mwendazake, wewe kama mwenyekiti unasema vipi?
Nataka kusema ya kwamba sisi upande wetu kwa kitengo cha boda tumepoteza mwenzetu na tunataka kusema Mwenyezi Mungu mwenyewe aweze kufariji familia na sisi pia pamoja. Asante.
Pia kando yangu niko na bwana Martin Shikuku ambaye amekuwa ni rafiki wake wa karibu sana. Na labda bwana Shikuku tuelezee mwendazake alikuwa ni mtu wa aina gani?
Kwa majina ni Martin vile mmesikia Shikuku, overall chairman Marama South. Wakati nilisikia kifo cha huyu ndugu yangu Kevin Omwaka ameaga, mimi mwenyewe kibinafsi nilihuzunika sana. Na hasa kitu ambacho tunaomba sisi kama wanabodaboda, serikali kama imeshindwa kazi yake, badala ya kumpa mtu kumlinda ni kumdhulumu na hadi kufikia kiwango cha kufa, tunakashifu hicho kitendo. So kile ambacho tunaomba serikali, tafadhali wasiache hii mambo na huyu kijana iende bure, kwa maana yake baada ya kutoa mwili kule Butere kumleta hapa kumweka mahali apumzike mahali salama, tunaomba pia serikali tuone imetushika mkono, imetufikisha kwa sheria ile ambayo inahitajika. Kevin kijana ameacha mtoto nyumbani mdogo ambaye anahitaji usaidizi. Pia tunaomba serikali iangalie hapo hivyo. Alikuwa kijana mchangamufu, kijana mwenye furaha, hakuwa na tatizo lolote na mwenzake yeyote yule.
Pia miongoni mwao niko na bwana Simon ambaye alikuwa na mwendazake wakati wa mwisho. Hebu tuelezee kulikuwa vipi labda ukiwa na mwendazake kulikuwa namna gani?
Kwa majina naitwa Samuel Shikumo Luhachi. Tulikuwa na Kevin. Vile tulikuwa na Kevin tukapumzika na yeye, tukakula kalanji kidogo, alafu majioni akaenda nyumbani. Kufikia mwendo wa asubuhi tukapata ya kwamba Kevin amepoteza maisha kwa njia tu ya kighafla. Sasa tunaomba sisi kama wanabodaboda, tunaomba haki yetu. Serikali mpate kutupatia haki yetu vizuri, muangalie haki ya huyo mtoto isiende hivyo. Tulihuzunika sana kuhusu kifo cha mwenzetu mwendazake Kevin, kwa sababu tulikuwa na yeye tukapumzika na yeye, na mwisho wa asubuhi tunasikia amepoteza maisha. Na tulihuzunika kama wanabodaboda sana, kwa sababu tumempoteza rafiki wa karibu, tena kijana mzuri, kijana mpole, kijana mwenye hana maneno. Sasa tumeomba serikali muangalie hayo maneno, msiyafinyilie chini.
Maji kando yangu niko na bwana Abneli Mkabana, karibu. Hebu utuelezee labda kulingana na msimamo wako unaona hili swala litachukuliwa kivipi labda na jamii, na pia unataka upande wa polisi kuwe namna gani?
Kulingana na msimamo wangu, ninaona kama hii kitendo kilifanyika sio haki kwa mwanadamu wa kawaida, kwa sababu polisi walikuja kumchukua huyu kijana kwa nyumba, kumpeleka kwa station kama mshtakiwa, na baadaye tukapata amekufa kwa mikono yao. Na sasa mimi ninashangaa mtu atachukuliwaje akiwa mzima, anatembea, anaongea, anafika station, anapatikana amekufa.
Hiyo ni kumaanisha ya kwamba amedhulumiwa na kuna unyama umetendeka ambao sio wa haki. Na Kevin anakuwa kijana mchangamfu, si mtu wa kuchokoza mtu, hajaishikwa amepiga mtu hapa stage tangu tuanze kufanya naye kazi. Mostly mimi ni mlemavu na huyu kijana ndio huwa ananibeba sana sana nikienda kununua miti, sababu nafanya biashara ya mbao, huanga tunaenda na yeye. Wakati mwingine tumeshindwa mtu wa kupanda mti juu kufunga kamba, anatufungia kamba juu, tunavuta mti isipige mahindi ya mtu. Sasa kwangu amekuwa kijana wa maana sana, nimempoteza mtu wa maana, tena tukirudi nyumbani ni mtoto wa ndugu yangu. Sasa hilo jambo ni jambo la uchungu sana kwetu. Inatakana serikali iangalie au wenye wamefanya hiyo kitendo wachukuliwe hatua kisheria, ili askari wengine wenye wamekuja ama wenye wako wajue pia hao wako chini ya sheria.
Vilevile mtazamaji, niko hapa na Bwana Charles Olo ambaye ni mmoja wa wahudumu wa bodaboda katika hii sehemu ya Shiatsala, na yeye ndiye katibu mwandalizi katika eneo hili kulingana na chama hicho. Hebu tuelezee Bwana Simon, msimamo wenu labda kimchango saizi mmefikia upande gani kwa sasa?
Kwa majina ni Charles Olowando. Nashukuru sana kwa sababu mimi ndio secretary ya ndugu wetu Kevin ambaye amelala. Na tunaendelea kuchanga pesa kwa sababu mtu anapofariki lazima tufanye mchango, na tunaendelea kuchanga vizuri. At least sasa hii tumeshalipa gharama ya mochari na tuko sawa, na tuko na gharama ya kwenda hata kina bibi kwa sababu ya kupeleka mahari pia. Na tunaandaa hiyo safari, kesho itaanza, itamalizika. Na mimi nashukuru sana kwa sababu wale ambao wamechanga hii fedha si ati kwa upenda kwako, lakini kulingana na ile moyo wa kujitoa, na hii kazi imetendeka kwa njia ya amani. Nashukuru sana kwa sababu mwenda zake alikuwa mtu wa furaha. Wakati wa kwenda msafara ya matanga ya mtu anajitoa na anaenda katika amani. Sasa mimi nimezunika sana kwa sababu kupoteza huyo ndugu, kwa sababu alikuwa ni ndugu wa furaha. Na amewacha jamii, ameacha hapo mwanamke na mtoto mchanga. Wacha tukazidi kushughulikia mtoto kwa sababu baki na fedha kwa sababu ya mchango, tusaidie hata huyo mama na jamii yake ipate kuendelea, mtoto apate kusoma na apate kunawiri zaidi. Mimi naomba familia ya mwenda zake Omwaka mkae kitu kimoja, hata angalau imekuwa vibaya hivyo, lakini mkae kitu kimoja, tutengeneze matanga haya iishe kwa njia ya amani. Na mambo ya serikali, hiyo mambo ya kifo ya mwenda zake, serikali yenyewe itaangalia ndani kundani. Hata sisi wenyewe tutafuatilia tujue nini ambayo ilitendeka kwa sababu ya ndugu wetu kulala.
Kama venye naongea hivi, mimi ni agent wa Msamaria, fanya na kazi Kevo, ananiletea abiria kusafiri kila mahali. Sana nashangaa kama venye hayuko hivi, naambiwa ati alipimiwa tu mizani ya kufinywa maisha. Sasa nashindwa wale wenye walimpoteza maisha watanifanyia kazi yenye Kevo alikuwa ananifanyia.
Yote tisa imebaki kwa serikali na idara husika kukamilisha uchunguzi na kuhakikisha kwamba haki imepatikana. Kutoka hapa Shiatsala, eneo bunge la Butere, kaunti ya Kakamega, naitwa Herbert Mbai.